Yes, wanakuambia ulumbi kila pahara. Karibu kwenye usambi wa taarifa za kimichezo. Niko na mwenyekiti wa tawi la Simba Chui kule Temeke, Mzee Malinyi, na hapa tunakwenda kujuzana kile ambacho kinaendelea hivi sasa mara baada ya ahadi kuwa nyingi. Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, akaingilia kati kuwakumbusha mashabiki wa Simba Sports Club, Irizar iko wapi, uwanja uko wapi na mambo mengine kama hayo. Lakini pia jana wao walizindua mradi wao wa kulea vijana kuanzia miaka 4 na kuendelea katika kukuza soka la Tanzania. Mzee Malinyi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, habari ya kwako?
Safi, kwema?
Safi, za wewe?
Mimi niko fresh kabisa.
Karibu.
Bwana, tuanzie hapa kwenye hizi taarifa za, umeipokeaje taarifa ya club kama Young Africans kupiga hatua ya kuanzisha hizi tunazitaga ni academy za kulea vijana? Anakuwa sambamba sasa na Ahli, Mamelodi na nyingine ambazo zinafanya hivi.
Yeye kaanzisha, lakini sisi tushatoka huko kwa sababu timu za vijana sisi tunazo muda mrefu.
Sio hata timu za vijana anazo. Hii tunazungumzia kukuza vijana wadogo kuanzia miaka 4 5 kwenda mbele. Achana hizi under 20.
Sawa, kukuza miaka 5 4 kuja hapa juu. Sawa sawa, nakwambia hata sisi tulianza na vijana ambao wa miaka 12 mpaka 18 hapa. Sawa sawa.
Yes, mnao under 20.
Sawa. Yeye mpaka under 20. Yeye kama ameanza, sisi tunayo mpaka timu ya watu miaka 12. Yeye kama ameanza na miaka 4, sio mbaya.
Sasa hii ameifungua rasmi, yani kwamba kama academy fulani hivi, kama unaona Azam wana academy yao, Young Africans, wale Fountain Gate wana academy na wao wako hivyo. Kwa maana hiyo ni timu chache sana hapa Tanzania kwa sasa.
Sawa, kama ni timu chache, kama wao Young Africa wamefungua, si tatizo. Hata sisi tutakuja tutafungua, kwa sababu sisi bado tuna vitu vingi tunavifanya vikubwa kwanza.
Lakini mmefurahishwa na hili?
Watafurahishwa wao. Sawa, kwa sababu sisi tukufurahisha kingekuwa cha kwetu sisi, ningekwambia tumefurahi. Wao kama wao wamefungua, tunasema ni maendeleo.
Si swala la kitaifa hili?
Anasema hivi, wala sio la kitaifa, ili la kwa wao Young Africa. Kama wamefungua, ili la kwa maendeleo ya wao. Wala sisi hatuna shida nalo, ni vitu vya kawaida.
Hamna shida nayo. Sawa, tuzungumze kwenye hili. Ali Shabani kama amekuwa sana akiwataki wana Simba. Nyie mnaposikia kauli zake anavyosemaga akiwakumbusha kuhusu mzabuni wenu wa jezi Jayrutty, kukumbushia kwamba ahadi alizoahidi mbona hazionekani mpaka hivi sasa kwenye mambo yake 10 yale.
Mimi nafikiri jana mlipokwenda kwenye huo uzinduzi, mimi nafikiri nilikuwa nategemea umeniita hapa, au tumekutana hapa. Tumekutana hapa.
Ndio.
Unaniambia kwamba nimekwenda jana kuzindua uwanja mpya wa Yanga, wanaosema waliopewa ile hati siku ile kujenga pale. Kumbe wamekwenda kuzindua timu ya miaka 4. Mngemuuliza kwanza. Yeye amewauliza nyinyi kwamba Simba walisema watajenga uwanja, walisema wataleta Eliza. Yeye juzi, yeye swala la kujenga uwanja, mpaka leo ana miaka nalo mingapi? Na juzi amesema amepewa hati. Sasa leo kwa nini anawauliza Simba? Kwa sababu swala la kujenga uwanja ni vitu ambavyo vya bajeti. Sawa sawa. Unaweza kukuta Simba pengine tuko kwenye mipango ya kuongea na wakandarasi. Sawa.
Ndio.
Pengine bado hatujapata mkandarasi yule ambaye atakaenda na sisi kutujengea uwanja. Michakato hiyo bado inaendelea.
Akauliza vipi gari nalo? Gari si hapo tu linakuja sasa.
Swala la gari sio kazi yake. Yeye mbona hasemi kumlipa Andambwile? Kama mchezaji wa Kitanzania Andambwile mpaka anadai. Mpaka juzi wamemtishia na kumwambia kwamba kwa sababu umetoa, kwa sababu umesema hili, umekwenda kutudhalilisha, kocha atakuweka benchi. Yule mtoto anapata, yule mtoto anaamua sasa kusema wewe mimi sidai.
Kumbe walimwambia hivyo.
Sasa au hamjui hicho kitu. Katishwa kwamba kwa sababu umekwenda sasa utacheza na hiyo media yako. Tuone sasa kocha hata kupanga. Katishwa. Mtoto anarudi anasema sidai, wakati anadai. Taasisi kama ile kabisa, kama mchezaji wa Kitanzania anadai.
Kwa hiyo ni kama ya kwake yanamshinda hivi.
Dube alidai hapa juu katikati, Dube alipiga kelele hapa. Mchezaji wa pili huyu. Mchezaji wa pili. Mimi ningefikiria jana kama angewaita pale kwamba tunazindua ile hati tuliopewa na serikali waliosema wao ya kujenga uwanja pale Jangwani, ambayo mimi nasema hivi, miaka nenda miaka rudi hapata kuwa na uwanja pale. Ile ni sanaa tulionyeshwa ya makaratasi.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako sasa, ukiachana maneno yake ambayo anawachochea hivi, mumkumbushie msabuni wenu. Nyie vipi kuhusu hili? Mchezaji hayupo, gari halijafika na alisema ni mwezi wa 10 umeshapita na vitu vingine ambavyo pia aliwaahidi.
Kila kitu kina mipangilio yake. Sawa sawa. Mchezaji aliyomtaka mchezaji ni Messi au Ronaldo?
Alisema ambaye mtamtaka nyie mashabiki.
Nasema hivi, bado sisi hatujamtaka mchezaji bado. Hatujampa appointment ya mchezaji. Bado hatujampa Jerry, hatujampa appointment ya kwamba tunamtaka fulani bado.
Na gari nalo bado.
Tutakapotaka, tukitakapotaka tutamwambia.
Na gari.
Bado hatujaona mchezaji wa kuleta Simba. Tutakapomuona tutamwambia Jerry, mchezaji wetu ndio huyu, atamleta. Swala la gari liko kwenye mipango.
Sawa, mimi nafikiri swala la gari liko kwenye mipango kwa sababu lishatolewa oda, lina fanyiwa
Lakini wanasema bandarini sio mbali. Bandarini.
Bandarini. Ndio nasema hivi, swala la gari mimi nafikiri Jerry wakati wote atalileta kwa sababu liko kwenye manunuzi tayari huko. Sawa, bado kufika hapa tu. Yeye atulie.
Kwa hiyo gari lipo.
Gari lipo, yeye atulie. Mipango ya Simba Yanga haiwezi. Sawa? Mipango ya Simba wanayoifanya lazima itatimizwa. Sasa asiwe analeta kidomodomo. Kwake anamshinda hata kumlipa mchezaji wa Tanzania.
Ally Kamwe huyo.
Na shida kwamba taasisi yao wanaiongoza, wanaowaajiri. Sawa? Tuseme sio hawana elimu.
Kwa nini?
Kwa sababu kama huyu swala la Andambwile, hata wakala wake wanasema, walijaribu kusema wakala wake hana vyeti vya FIFA. Wakati hawajui kama wakala wake nani, wakala hana vyeti vya FIFA. Wakati wakala katoka juzi. Sawa, Jerry si nani yule? Ana cheti cha FIFA, Ana cheti cha FIFA na certificate ya FIFA ya uwakala.
Kinai.
Sasa uone kama hiyo ni taasisi ambayo ya mabumbumbu. Sasa yeye aendelee kwanza, ajichanganue yeye ofisini kwake.
Kwake.
Wajichanganue kwanza, sawa sawa.
Ndio.
Haya mambo ya Simba wayaache. Sisi tuko juu zaidi yao. Simba tuko juu zaidi yao.
Na yeye kasema hatoacha kuisimanga Simba, kama pia msemaji wenu aliwahi kusema. Nakumbuka nilifanya naye interview, Ahmed Ally akaniambia sitoacha kuisimanga Yanga. Kwamba yeye analipiza sasa.
Kwenye utani huo mimi siwezi sana kumpingia kwa sababu kwanza ukiangalia baba yake mzazi anapenda Simba. Kwa hiyo kama anampelekea vijembe baba yake mzazi haina shida. Huu ni anasema hivi, huo ni utani tu wa jadi.
Anawapelekea wote anavyodai.
Lakini kwenye hili la kusema kwamba Jeruti gari ataleta, Jeruti mchezaji ataleta. Sisi bado hatujampoint mchezaji. Au umesikia Simba wamesema sisi tunamtaka au ulisikia wana Simba tumesema tayari tunamtaka mchezaji Messi au tunamtaka Ronaldo
Nilisikia mzee Malinyi.
au pengine tunamtaka yule Amali.
Yamali.
Tumeshasema hicho kitu.
Kuna mchezaji nilisikia mkiwa mnamtaja kipindi kile.
Nani?
Si huyu Mzanzibari.
Nani?
Unamjua bwana.
Pengine tumegairi. Pengine anasema hivi, kutaja tulisema hadharani?
Lakini si mlimtaja kweli? Kataa mzee Malinyi, mimi nakukumbusha.
Hapana, yale ni maneno tu ya mitaani. Yalikuwa ni maneno ya mitaani. Sawa sawa.
Ndio.
Faisal Toto ana mkataba na Azam miaka miwili.
Lakini si mlikuwa mnampenda?
Yale ni maneno. Faisal Toto ana mkataba na Azam wa miaka miwili. Sawa sawa. Unaweza pengine sisi tulikuwa tunamzungumzia, pengine yeye mipango yake ya kuja Simba hako naye ameamua kubaki na project ya Azam.
Azam.
Utalazimisha?
Hapana.
Sasa bado sisi hatujamtaja mchezaji. Tutakapomtaja mchezaji, tutakapoona mchezaji huyu anafaa kuja kucheza Simba, tukimpelekea Jeruti mara moja atamsajili.
Mzee mwenyewe unafikiri ni kwa nini watu wa Yanga wanapenda sana kushadadia vitu vyenu?
Shida jezi. Watu wametengeneza majunia mwaka huu. Nisikilize.
Kumbe shida imetoka mbali.
Shida jezi. Shida ni jezi. Watu wametengeneza majunia ya valiki.
Jeruti kawapiga KO.
Nasema hivi, watu wametengeneza majunia ya valiki yanadoda tu madukani huko. Sasa hii yote jezi iliyotengenezwa na chuma kingine kinatoka cha
Cha klabu bingwa hicho.
klabu bingwa ni balaa. Sasa hapa ukiangalia wanaumia.
Lakini na wenyewe wanataka kutoa pia.
Wapi? Watatoa majunia tu.
Ally Kamwe alisema ilibidi iwe Jumatano ya wiki hii, lakini wameghairisha kwanza kutokana na prosesi zao zingine
Nasema hivi wao wanasubiri Simba katoa nini? Pengine wajaribu kukopi kopi kidogo. Wanajaribu wajaribu hawawezi. Vitu vinatengenezwa na dola Italy rafiki yangu.
nje ya nchi huko.
Majunia yanatengenezwa hapa Msumbiji. Haya majunia yao haya yanatoka Msumbiji.
Ndio.
Hayavaliki, hayavaliki. Wewe waangalie tu wana Yanga wote, jezi wanazovaa za mwaka jana.
Kwa hiyo safari hii mnawapiga KO.
Jezi wanazovaa wana Yanga za mwaka jana. Kwa nini wasivae za mwaka huu? Wanavaa jezi za mwaka jana. Kwa nini?
Wanakwambia ni za kwao.
Nasema hivi, wavae za mwaka huu. Kwa nini wanavaa za mwaka jana?
Kumbe umewaona wengine?
Sasa majunia yanaoza kwenye huko nini? Yanaoza madukani. Majunia yanaoza madukani. Majunia yanaoza madukani. Sasa lazima wawe wana mtimanyongo. Sawa? Oh, gari itakuja tu. Yeye awe na subira.
Atulie.
Atulie. Gari itakuja. Asiwe na wasiwasi.
Nilimsikia Jeruti.
Sawa? Mimi nafikiri yeye kama angetaka yeye. Sawa sawa, au wewe nikutume wewe. Sawa? Swala la gari. Ushamfuata Jeruti tuenda kumuuliza baada ya jana kuzungumza.
Jeruti nilimsikia tu akisema kuhusu yes, sijamchukua sijamuuliza.
Sasa utakuwa mfuate Jeruti. Muulize bwana Ali kama amesema wewe gari uleti. Inakuwaje? Msikilize maoni yake anasemaje. Lakini sisi tunajua kabisa tuna imani na Jeruti. Tuna imani na mdhamini wetu Jeruti, gari inakuja.
Vipi?
Mchezaji tutakayempointi hatujampointi bado, tukimpointi atakuletea. Haina shida.
Lakini kwenye jezi hapo Jeruti akasema mnakwenda kuskani part 2 hiyo second tani mara ya pili hiyo season 2 kuskani tu kimataifa.
Kaka Mtoko.
Sio jezi tu.
Nasema hivi za mtoko. Waandishi wa habari wote mtavaa hizo kaka. Unasema hivi za mtoko. Lama za mtoko hizo kaka.
Za mtoko. Yaani nakwambia hizo jezi zinazokuja safari hii zikitua hapa.
Zinagombaniwa.
Siku utakayosema unatoka na mko wangu unapiga hiyo. Hiyo unapiga nayo mtoko.
Hiyo hapo hiyo. Mimi naogopa masimango bwana.
Nasema hivi, unapiga hiyo unakwenda kula bata.
Nikienda Jangwani wananifukuza.
Nasema hao watakufukuza sasa
Wanakwambia wewe ni wa Simba bwana.
Kwenye hizi vilabu viwili, Kwenye vilabu viwili Watanzania wote hakuna mmoja anayekosa kupenda Simba au Yanga.
Ni mimi tu ndo sina timu yoyote hapo.
Sawa? Hata wasemaji hao, hata wasemaji wao wanasema Ali Kamwe Yanga, hawa wanasema Ahmed Ally Yanga, hawa wanasema Ali Kamwe Simba. Hivi ni vitu vya kawaida. Sawa? Hivi ni vitu vya kawaida. Tunachotakiwa tuangalie kazi. Mapenzi ya mtu tuache, yeye kwa kazi anataka afanye kazi yake. Sawa?
Kwa hiyo kama mtu ikitokea labda jezi imetoka ni kali nikinunua fresh.
Usijali. Nunua tufanye, nenda mpaka pale kawaoji. Vaa ile nenda pale pale kawaoji. Jamani, uzi huu vipi?
Jangwani.
Una waoji, Tuache ushamba kukuchania. Lazima ukubali. Unajua maendeleo, siri ya maendeleo. Unasikia? Tuache uswahili ule kizamani. Unajua uswahili wa kizamani kama kule kwenu Tanga. Kwa mfano sasa hivi mwandishi, nisikilize basi.
Wanataka waanze kunisema tu.
Si kama hivyo mwandishi wa habari hivi. Basi ukirudi hivi mtu mwingine, kwa nini kama mwandishi wa habari? Babake atamjengea nyumba pale yule. Anatafuta uchawi wa kuloge.
Anataka kunipiga kajuju.
Juu juu kupiga juu juu. Lakini kinacho maendeleo, wenzetu wazungu walioendelea, Lama kama mwandishi wa habari, basi mimi nataka na mimi nisomeshe mtoto wangu awe pilot. Siku nataka nidondoshe mtu pilot hapa.
Ndio wanashindana yani.
Hii ndio maendeleo hayo.
Umerusha kijembe kwa Yanga ukimaanisha
Hii inamaanisha kwamba Yanga waache uswahili. Tushatoka kwenye karne hiyo.
kwamba nyie wakiona mnafanya vizuri baada waulize mmefanyaje, wanawaroga kuwakandamiza.
Ehe. Kwa mfano mdhamini wao aliochukua jezi, aliochukua tenda ya jezi. Kwa tete nasikia si moja ya kiongozi wao si ndio aliotengeneza hizi jezi sijui. Aliyomuondoa Shengoi kachukua yeye ndio kaenda kutengeneza mijunia hii. Ndio maana imekuwa kimya hichi. Alitakiwa mfuate Jerry bwana, sikize. Unajua kwenye biashara watu wanaulizana. Wafanya biashara wakubwa wenye pesa wanakaa pamoja, wanazungumza bwana ikoje? Hapa hivi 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 hivi. Unaona bwana?
Ndio.
Na wewe ukienda ku design kama ya Simba lakini rangi ya Yanga kuna ubaya gani? Sasa isiwe mtimanyongo timanyongo haileti, sio hivi, sio hivi, yanamuhusu. Yeye asubiri ndege, sio Eliza tu. Asubiri ndege.
Ndege kwamba ya Simba hiyo sasa.
Nasema hivi, sio Eliza itawauma sana ujue. Nakwambia tutaka hapa Yanga bado yuko nyuma.
Private jet inakuja.
Kabisa. Mimi ni hapa nilipo ndipo alipokuwa El Ahly miaka 5 iliyopita. Hapa nilipo mimi sasa hivi ndipo alipokuwa El Ahly miaka 5 iliyopita.
Miaka 5 iliyopita.
Sawa? Baada ya miaka 4 mimi nitafikia alipo El Ahly mwaka huu. Maka tayari na ndege itakuwa imetulia pale.
Shatua pale.
Angola Angola, Msumbiji Msumbiji.
Ndege jekundu hilo.
Kabisa.
Jekundu na nyeupe.
Kabisa tunapaa tu moja kwa moja.
Simba Sports Club.
Sasa hatuna sababu si twende Katari, si twende si Dubai, si twende Misri, si Saudi.
Ubaya ubwela. Mzee Malinyi. Moja kwa moja.
Sisi moja tunaomba kibali cha anga tu. Mkuki moja kwa moja. Hata kwa mfano tunacheza na Wydad leo, sisi tunatua asubuhi.
Iliza inawashinda. Ndege mtaiweza mzee Malinyi?
Eliza nakwambiaje, Eliza inakuja. Tulia kaka. Mwaka huu hauishi. Hiyo Eliza inakwambia hiyo Eliza. 31 ikifika Eliza njoo niulize.
Ya mwezi wa 12.
31 Eliza haijafika hapa njoo niulize. Eliza iko njiani. Eliza iko njiani. Atapata aibu. Na pengine ndio kuna pengine ishafika bandari.
Alikamwe huyo.
Nasema hivi, na pengine ndio kuna iko bandarini haijachanwa.
Haijatolewa maganda, yani kwamba ni zero distance.
Bado iko hapo. Watu watakutoa Jerry anataka kutoa surprise. Sawa, anataka kutu surprise wana Simba. Yeye atulie kaka. Amlipe mchezaji kwanza. Amlipe Dube.
Mambo yaende mengine.
Waache chuki na Andambwile. Andambwile kwa dada chake. Leo ameshaanza, oh, atacheza kwenye media sasa. Yeye kafanya hivi, katuzalilisha. Atacheza, sasa kwa dai chake. Sasa kwa dai chake.
Maslahi.
Waache uswahili.
Mzee Malinyi, shukrani sana.
Asante sana.